Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Toto Badi. Huyu ni Marioo. Marioo bwana, inavyoonekana ni kwamba hataki kabisa ushikaji tena na Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond Platnumz bwana, kupitia interview yake na nini, aliwahi kusema kwamba Marioo aliwahi kumwambia kumuomba Diamond Platnumz ajiunge Wasafi, lakini Diamond Platnumz akawa amekataa na akakataa kwa sababu ambazo ni positive kabisa, lakini ndio hivyo Marioo bwana, inavyoonekana ni kwamba alichukizwa na kitendo hicho cha Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba bwana yeye aliwahi kwenda kuomba pale nafasi. So Marioo akawa anakataa kwamba hajawahi kwenda kumuomba Diamond Platnumz nafasi ya kujiunga Wasafi. Unaona bwana, kina Mwijaku akasema hebu Marioo tueleweshe vizuri ili mashabiki zako tupoe, kwa sababu ulitutia aibu sana kama ni kweli ulienda kuomba nafasi Wasafi. Lakini Marioo akasema kwamba sio kweli, hakuna kitu kama hicho. Marioo bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ushikaji wake wote upo kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Na Marioo tunafahamu ngoma yao ile inafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye mashow na nini, ni ngoma pendwa kinyama, moja kati ya ngoma bora kabisa mwaka 2022. Unaona bwana. Sasa Marioo baada ya kuona msera wake huyu Harmonize, mwamba wake kabisa, ameweza kutambulisha mpenzi wake kwa mara ya kwanza, kwamba bwana mpenzi wake kwa sasa hivi ambaye amempatia moyo wake ni Feza Kessy. Kiukweli Marioo amepagawa na yeye bwana, ikabidi aje na yeye aweke neno lake hapo. Baada ya Harmonize kuwa ameposti picha kama 5 hivi kwenye akaunti yake Instagram zikimuonesha akiwa na Feza Kessy, alafu akaja tu akasema kwamba no matter what, kwamba bwana haijalishi watu watasema nini, haijalishi kama nimewahi au nimechelewa, lakini moyo wangu nimeamua kumpa Feza Kessy. No matter what autenda, no matter what, no matter what, lakini ndo hivyo, moyo wangu nimeamua kumpa huyu mrembo Feza Kessy. Marioo bwana, baada ya kuona hivyo akaja akaweka hapa neno lake kwa kusema kwamba no matter what, alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Anasema no matter what, alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba bwana Harmonize ni bonge moja la mtu ambaye anapenda sana mademu, alafu apoi. Akaja akasema kwamba Marioo total body, kwa sababu kwamba she body, kwa sababu kwamba naikubali naogopa kinoma, yani ngoma yao hiyo, kwa sababu kwamba Marioo kibonde, kwa sababu kwamba Sam cha upole. Yakaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Marioo ahojiwe. Yakaja akasema kwamba Marioo I am going through. Yakaja akasema national song naogopa. Yakaja akasema Marioo acha shobo wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema bad man, usimjibu Nasibu chochote, anataka tu upepo wako huyo. Kwa sababu kwamba achana na WCB mwanetu, wale hawapendi maendeleo ya mtu aliye nje ya WCB, na wakiona unawapita wewe ni adui wao, watakuchekea machoni tu, lakini moyoni wamekukalia kooni. Amini Toto Badi. Yakaja akasema noma sana barabara, kwa sababu kwamba sema haina maana kama ni ya Kichaga, kwamba sema limama kama ni la Kichaga, mwambo maskini unamuita, atatapeliwa mpaka zile pensi zake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mziki huo yenyewe mnataka kutoa nyimbo mpaka kiki. Yakaja akasema kwamba Badman usirudi tena, irudiwe na Ogopa remix inaweza ikawa kubwa sana ise. Yakaja akasema Marioo heri wewe brother, hurudiagi matapishi. Lakini Harmonize anarudia matapishi. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Marioo, another stupid artist is you, believe you, kwamba believe you can't survive. Yakaja akasema kwamba wewe na Harmonize yani basi tu. Mwingine pia akaja akasema Marioo, hii ndo picha yenyewe sasa, achana na Kajala. Kwamba anasema Harmonize, hii ndo piece yenyewe sasa, achana na Kajala bro.
Anasema kwamba bro, wewe umejitahidi sana isee kwa hapa. Kwa sababu MARIOO umwambie ukweli tu kuwa akakosea kwa mara nyingine tena katika kuchagua. Kwa sababu kwamba na wewe MARIOO tuoneshe sasa kwako, sio na mficha ficha, mwisho wa siku apelekwe kweli, kwamba apelekwe kweli. Uliomba msaada Mwambino, kwamba mwisho wa siku apelekwe, ni kweli uliomba msaada kwa Mwambino? Watu wanauliza. Huyu mwingine pia akaja akasema I guess kuoga ni mbinguni, huku duniani hakuna. Huyu akaja akasema Kajala 1 na Kajala 2 zote ni renji. Huyu akaja akasema, MC Grabi akaja akasema kwamba hiyo picha ya sita ni picha 2023 no matter what. Huyu akaja akasema wewe sio Makonda wewe. Huyu akaja akasema jamani, huyu Feza Kessy ni wa wapi huyu? Hebu nijiuzeni, nimechanganyikiwa. Akaja akasema ni demu wa Arusha, kwa sababu kwamba demu moja hivi alianzaga kuimba 2015. Akaja pia akasema kwamba fara kweli kweli, tutafuteni kazi, kwa sababu kwamba umechanganyikiwa na ada za watoto au Feza Kessy. Akaja akasema watu wameshavurugwa, kwa sababu kwamba tafuta kazi fara wewe. Akaja akasema huyu anaishi Kongo, kwa sababu kwamba aliwahi kuwa mama ntilia wa Kariakoo. Kuna siku alipika ugali mbichi, tuliumwa matumbo balaa. Kwa sababu kwamba huyu ni wa Kilosa Morogoro. Kwa sababu kwamba ni Mtanzania, mtu wa Arusha, ni msanii lakini pia aliwahi kushiriki Big Brother. Kwa sababu kwamba niko hapa tumechanganyikiwa wote. Kwa sababu kwamba nimechanganyikiwa kwa mambo haya yasiyonihusu. Kwa sababu kwamba ni Mkongo. Mkongo wapi Mchaga? Yakaja akasema huyu ni Mkongo huyo. Yapo mwingine pia akaja akasema kwamba mjomba Kimbulu ali kwa fedha ila kwa Fedha Kessy ni wa video tu, huyo ana demu wake bwana. So watu wanasema kwamba Fedha Kessy eti ana demu wake, ni mwanamke lakini pia ana demu wake. Kwa sababu kwamba kumbe kweli kwa sababu kwamba kabisa ndio maisha yake huko Sauzi na siku zote. Yakaja akasema usio unaropoka kama ujue kitu, mshamba wewe. Yakaja akasema unamaanisha ni tomboy, unamaanisha ni lesbian. Kwa sababu kwamba kuoga na kurudi soko, mtu na mtu, mtu na mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize, ulinimisi naona. Tukutane kwenye page yangu. Mimi naingia location sasa hivi. Kwa sababu kwamba naam, ndivyo inavyotakiwa ku move on. Yakaja akasema no matter what, hakuna kulaza damu. Kwa sababu kwamba kaka wewe lengo lako huwa ni kutafuta mademu wewe uliowahi kuwatamani ukiwa Mtwara, hakuna lingine. Kwamba Harmonize kazi yake ni kutafuta mademu aliyowahi kuwatamani akiwa bado yuko Mtwara. Ni kama Harmonize, ni kama Diamond Platnumz naye pia wale wanawake wote aliokuwa anawatamani kipindi hajawa star, alipokuwa star ndo alikuwa anacheza nao. Akaja akasema kwamba kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi. Akaja akasema kwamba nimechunguza kaka anapenda makalio kinyama. Kwa sababu kwamba vijana mnapenda sana ngono, kwani angetulia hata miezi miwili ingekuwaje? Du, ama kweli no matter what. Kwa sababu kwamba kumekucha, tunaomba uandae albamu yake kaka. Kwa sababu kwamba the biggest elephant ever. Kwa sababu kwamba hakuna makasiriko, ni kuoga na kurudi kwa soko. Chapu, hakuna kulia, hakuna kulialia. Yakaja akasema shepu mbona ya Uturuki hiyo kabisa inaonesha. Yakaja akasema oh, bro, usisahau magari yetu brother. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.